Tunaanzia mkoani Manyara na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Hatimaye baba aua mtoto wake kwa kipigo akimtuhumu kumtukana. Jeshi la polisi linamshikilia Elibariki Shabani kwa tuhuma za kumpiga kwa deki usoni, makofi na mateke mtoto wake Amos Elibariki mwenye umri wa miaka 25 na kufariki akikimbizwa hospitalini. Inaelezwa kuwa baba huyo alimpiga mtoto wake baada ya kubishana sana bila kutaja kitu walipokuwa wakibishania. Inadaiwa alimpiga kwa kuwa mtoto alimtukana na yeye hasira ilimpanda, ndipo akaamua kumwadhibu. Ni taarifa kutoka mkoani Manyara. Jeshi la polisi linamshikilia Elibariki Shabani kwa tuhuma za kumpiga kwa deki usoni, makofi na mateke mtoto wake Amos Elibariki mwenye umri wa miaka 25 na kufariki akikimbizwa hospitalini. Na taarifa kutoka WHO, uhaba wa bomba la sindano unaweza kuathiri utoaji chanjo. Shirika la Afya Duniani WHO limesema jitihada za bara la Afrika kuwachanja raia wake huenda likasimamishwa na uhaba wa bomba za sindano, huku shirika la Umoja wa Mataifa UNICEF likikadiria uhaba huo kuwa hadi bilioni 2.2. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Afrika Matshidiso Moeti amesema mwaka 2022 chanjo zitaanza kuja barani humo kwa kiwango kikubwa, lakini uhaba wa mabomba ya sindano unaweza kuzorotesha jitihada za kuchanja wananchi wa Afrika. Ni taarifa kutoka WHO, shirika la afya duniani limesema jitihada za bara la Afrika kuwachanja raia wake huenda likakwamishwa na uhaba wa bomba za sindano, huku shirika la Umoja wa Mataifa UNICEF likikadiria uhaba huo kuwa hadi bilioni 2.2. Na katika teknolojia, Facebook yabadili jina lake na kuwa Meta. Kampuni ya Facebook inayomiliki mitandao ya Facebook, Instagram na WhatsApp imetangaza kubadili jina lake kuwa Meta. Badiliko haya yataanza rasmi Disemba 1 mwaka 2021 na majina ya mitandao ya Facebook, Instagram na WhatsApp hayataathirika. Ni taarifa kutoka kampuni ya Facebook inayomiliki mitandao ya Facebook, Instagram na WhatsApp imetangaza kubadili jina lake na sasa itaitwa Meta. Na taarifa kutoka nchini Sudani, mabalozi 6 wafukuzwa kazi kwa kukosa mapinduzi. Kiongozi wa kijeshi wa Sudani Abdel Fattah al-Burhan amewafuta kazi mabalozi karibu 6 waliokosoa mapinduzi ya kijeshi. Mabalozi wa Sudani nchini Marekani, Umoja wa Ulaya na Ufaransa walitangaza wiki hii kuunga mkono serikali iliyopinduliwa ya Waziri Mkuu Abdalla Hamdok na kulaani mapinduzi hayo. Wengine waliotimuliwa ni balozi katika nchi za Katari, China, Umoja wa Mataifa mjini Geneva. Ni taarifa kutoka nchini Sudani. Kiongozi wa kijeshi wa Sudani Abdel Fattah al-Burhan amemfuta kazi mabalozi katika kukosoa mapinduzi yaliyofanyika nchini humo ya kijeshi. Na taarifa kutoka nchini Urusi, maduka na migahawa jijini Moscow vyafungwa. Maduka, migahawa na shule mjini mkuu wa Urusi Moscow imefungwa wakati taifa hilo likikabiliwa na ongezeko la maambukizi ya vifo vinavyotokana na COVID-19. Maduka ya bidhaa muhimu na yale ya dawa yanaendelea kuwa wazi kwa kipindi hichi. Urusi imerekodi vifo 1159 katika saa 24 zilizopita. Vile vile mamlaka zimewapa wafanyakazi siku 9 za mapumziko kuanzia Jumamosi katika jitihada za kudhibiti maambukizi hayo. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Maduka, migahawa na shule za mji mkuu wa Urusi Moscow vimefungwa wakati taifa hilo likikaribiwa na ongezeko la maambukizi ya vifo kutokana na COVID-19, ila maduka ya bidhaa muhimu na yale ya dawa yanaendelea kuwa wazi. Na taarifa kutoka nchini Uganda, shule kufunguliwa Januari mwaka 2022. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesema shule nchini humo zitafunguliwa mwakani na shughuli za uchumi nazo zitafunguliwa kikamilifu ifikapo Januari 2021, huku akisisitiza wananchi kujitokeza kupata chanjo dhidi ya COVID-19. Amesema kufuatia mwisho wa mwaka 2021 serikali itakuwa imepata takriban dozi milioni 23 za chanjo ambazo zitatumika kwa watu zaidi ya milioni 12. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesema shule nchini humo zitafunguliwa mwakani na shughuli za uchumi nazo zitafunguliwa kikamilifu ifikapo Januari 2021, huku akisisitiza wananchi kujitokeza kupata chanjo dhidi ya COVID-19. Na taarifa kutoka nchini Zimbabwe, vikwazo vya Marekani kwa Zimbabwe vyaongezeka janga la kibinadamu. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa ameiomba Marekani kuondoa vikwazo dhidi ya nchi ya Zimbabwe kwa sababu vimeongeza janga la kibinadamu pamoja na kudorora kwa uchumi. Marekani iliweka vikwazo vya kifedha na vya kusafiri kwa baadhi ya viongozi wa kisiasa na wa kijeshi pamoja na wafanyabiashara wakiwemo makampuni wanaohusishwa na serikali takriban miongo miwili iliyopita. Vikwazo viliwekwa baada ya wakulima wa kizungu kupokonywa mashamba yao pamoja na wizi wa kura na ukiukaji wa haki za kibinadamu kutoka kwa kiongozi wa muda mrefu hayati Robert Mugabe. Ni taarifa kutoka nchini Zimbabwe. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa ameiomba Marekani kuondoa vikwazo dhidi ya nchi ya Zimbabwe kwa sababu vimeongeza janga la kibinadamu pamoja na kudorora kwa uchumi. Na Sudani, maandamano kupinga mapinduzi yaliyoongozwa na General Abdel Fattah Burhan yameendelea huku ripoti zikidai idadi ya waliopoteza maisha inaenda kuongezeka na kwa sasa kufikia 11. Watendaji katika baadhi ya wizara ya taasisi ya serikali wamepinga hatua ya jeshi kuchukua mamlaka, wamekataa kuachia nafasi zao au kukabidhi ofisi zao. Benki, vituo vya mafuta na masoko katika mji mkuu wa nchi hiyo Khartoum vinaendelea kufungwa huku hospitali zikitoa huduma kwa dharura pekee. Ni taarifa kutoka nchini Sudani. Maandamano kupinga mapinduzi yaliyoongozwa na General Abdel Fattah yameendelea huku ripoti zikidai idadi ya waliopoteza maisha kwa sasa imeongezeka na kufikia 11. Na katika michezo na burudani, Aveva kutwa na hatia ahukumiwa kifungo cha nje cha miezi 6. Aliyekuwa rais wa Simba Sports Club Evans Aveva amehukumiwa kifungo cha nje miezi 6 kwa matumizi mabaya ya ofisi. Godfrey Nyange Kaburu ameachiwa huru baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kutomkuta na hatia. Hakimu mkazi mkuu Thomas Simba amesema hakuna ubishi wote kuwa dola za Kimarekani ambazo ni mauzo ya mchezaji Emmanuel Okwi zilikuwa zimeingizwa kwenye akaunti ya Simba Sports Club. Amesema kamati imetelekeza na imesema zitolewe ili zitumike kujenga nyasi bandia uwanja wa Bunju. Ameongeza mahakama imejitosheleza fedha ikitaka ijenge nyasi bandia, lakini haikufanyika hivyo. Matokeo yake zilienda kwenye akaunti binafsi ya Aveva. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Aliyekuwa rais wa Simba amehukumiwa kifungo cha nje miezi 6 kwa matumizi mabaya ya ofisi. Godfrey Nyange Kaburu ameachiwa huku baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kutomkuta na hatia. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.